Michezo ni upendo, michezo ni afya. Niwapongeze kwa hatua mliofikia ya kuchukua ushindi wa kwanza. Kama tulivyokwisha sema awali, mashindano yamefanyika hapa, lakini zawadi itakwenda kutolewa kwa mdhamini wetu ambaye ni Kaya. Kuna mawili matatu kwa wale tutakaokunywa, tutakaokula. Tukisema tuchinje mbuzi wetu pale pale tule, yote yatajulikana pale pale. Kwa hiyo zawadi itakwenda kukabidhiwa KAYA LOUNGE. Bodaboda oye! Lakini nihamasisha kitu kimoja. Vijana ndio taifa la sasa hivi, sio kesho. Matukio mengi yanafanywa na vijana. Kwa hiyo niendelee kuwasihi, tuwe kioo cha jamii, tuachane na makundi, tufanye matendo ambayo ni mema. Nihusie kitu kingine, bodaboda, matukio mengi sana yanatokea kwa ajili yenu nyinyi, kuporwa pikipiki, kukabwa na vitu vingine. Kwa hiyo chukueni tahadhari hali ya juu. Lakini vile vile nyinyi ni sehemu ya kutoa taarifa za uhalifu. Mnakutana na vitu vingi, mnakutana na matukio mengi. Kwa kupitia kituo chetu cha Kwala, kwa kupitia kituo cha Mlandizi, mnaweza kutoa taarifa zenu kwa wakati na hatua zikachukuliwa. Tukumbuke tunaelekea kwenye uchaguzi. Hivyo basi niwaombe, niwatake tujitokeze kwa wingi kwenda kwenye kampeni, lakini twende kwenye kampeni kwa kuzingatia kwamba tusivunje sheria za nchi. Hadi siku ya uchaguzi mkuu tujitokeze kwa wingi tuweze kutimiza haki yetu ya kidemokrasia, kumchagua yule mtu tunayetaka nini, tunayemtaka. Bodaboda oye!
Kikubwa zaidi tunashukuru kombe limebaki nyumbani, haijalishi Kaya wala bodaboda. Tunaweza kusema kombe alijakwenda nje ya mbali, limebaki Kwala.
Okay.
Kwani basi tunastahili tufurahi, tunasubiria wale wa Mshindi siku zote tunakwambia kwenye mashindano lazima bingwa apatikane, yani mshindi lazima apatikane. Na leo pia katika mashindano yetu natumaini tumemuona nani mshindi? Mshindi bodaboda au sabana.
Na wahitaji makapteni wa Bodaboda FC na KAYA FC, naomba mpite mbele hapo.
Oye.
Okay, nashukuru bwana kwa siku hii. Pia mimi nawapongeza bodaboda kwa kuchukua ubingwa na hapo hongera sana. Mimi sina mengi.
Safi. Bwana huyu ni kiongozi wa kaya.
Stamili, stamili.
Yeah! Barabara piga kelele kidogo. Wewe kama mjasikia. Barida. Wewe wanangu, bodaboda. Toka tunaanza mechi ya kwanza, tumesema kombe la kwe. Kivyovyo. Mtoto kakalia, mkubwa mbele. Nachukua mbuzi na kwa mzee Zube, na kucheza staki paja, nataka kipapatio.
Asante sana, huyu ni kiongozi wa timu ya bodaboda, anamzungumzia Kibwego.
Niwapongeze tena washindi wa leo. Kaya na Noshazi ni mapacha, tunapendana. Naomba mahusiano haya ambayo tulianzisha zamani mpaka saizi yanaenda vizuri, basi tuyaendeleze. Nawatakia ushindi mwema, sherehe njema, na mkaribisha mgeni rasmi kwa ajili ya kukabidhi huyo zawadi kwa ajili ya bodaboda. Bodaboda oye!
Bodaboda oye!
Oye.
Bodaboda oye!
Oye.
Kaya oye!
Oye.
Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika muda huu ambapo tunakwenda kuhitimisha kwa kutoa zawadi kwa washindi wetu wa leo ambao ni bodaboda. Hebu bodaboda tujipigie kelele za kutosha.
Piga kelele bodaboda.
Mashindano ya leo yalikuwa yani lazima mshindi apatikane. Na mshindi wa leo amekuwa ni Bodaboda FC. Kama nilivyokwisha kusema, michezo ni afya, michezo ni furaha, michezo ni upendo. Kwa hiyo kwa wale ndugu zangu wa Kaya ambao leo hii wameweza kupokonywa ushindi huu ambao walikuwa wameutarajia, ni wasii waendelee kufanya mazoezi ya kutosha ili kipindi kijacho cha mashindano kama haya waweze kufanya vema. Lakini vile vile niendelee kuwasihi bodaboda wasibweteke na ushindi huu, wajiandae vya kutosha, kwa sababu haya sio mashindano ya mwisho, kuna mashindano mengine yanakuja. Hivyo waendelee kufanya mazoezi, wajitunze kwa ajili ya mashindano yajayo. Bodaboda kwa ajili ya kukabidhiwa zawadi yao ya leo. Hongera nyingi sana kwa ushindi. Bodaboda oye! Boda boda oye!
Chukua simu ya bosi na mziki utazimwa. Nasema ukichukua simu ya jimu na mziki utazimwa. Usinishike nimelewa, Juma Jangala nimelewa, usiniguse nimelewa, na washawasha nimelewa.
Twende kazi. Tuelekee sasa Noshas wote. Tunaelekea Noshas wote. Kapteni, ongoza timu yako tuelekee Noshas. Kapteni wa bodaboda, kapteni wa bodaboda. Ongoza timu yako tuelekee Noshas. Kapteni wa bodaboda.